Now we cross over to Baringo. Now, after years of raids, violent attacks and displacements of residents of Mukutani in Baringo County have returned to what used to be their land to rebuild their lives and homes. This follows relative calm brought about by the success story of the government security agents who were deployed to the entire North Rift region to deal with banditry. Fast forward, life is slowly returning to normal, but not without its challenges. Our reporter Aaron Marie brings us the reality of life inside the IDP camps in Baringo and the fragile journey towards peace and recovery.
In the vast sunblit expanse of Baringo County, a fragile homecoming is underway. This is Mukutani, where hundreds of families, mostly from the minority Ilchamus community, were driven from these lands by brutal attacks. But what does it mean to rebuild a home when the scars of trauma are still so raw?
Hiyo kitu vile tulienda, tulichinjwa, tukaingia makanisa, bado tunatolewa kwa hiyo nyumba. Sasa tukabidi sasa tutoroke kwa sababu ya hiyo shida, kwa sababu hakuna mahali pengine tunaweza kimbilia.
Nilitoroka sababu ya hiyo watu nauliwa sisi, akauliwa mzee na kijana wangu. Nilikuwa na kijana moja. Sasa sina toroka, naenda mpaka Lungi huko nini Sokotei.
For Mary Maitano, hope has been a dangerous commodity. In 2015, attackers raided her village. She fled with her 6 children, becoming just one among hundreds of internally displaced persons.
Nyumba yangu nilikuta kama imebomolewa. Sasa ni wakati juzi vita ilianza tena, wa jirani yetu walichukua ng'ombe. Alafu sasa mzee wangu alienda hiyo vita, yeye akatuacha tena. Roho yangu bado haijapoa. Mzee wangu aliuawa mwezi wa 5 tarehe 17 ndio aliuawa.
A return this year offered a chance to start again, then more tragedy. Her husband, a police reservist, was killed just months ago pursuing stolen livestock.
Sasa mzee alienda vita wakati jirani yetu alienda kuchukua ng'ombe hapa hapa Kiserian, wakakujanisha paka hapa juu ya milima. Sasa mzee wangu alikuwa NPR. Sasa akakimbia paka hapo kwa sababu NPR lazima akwe huko ndani. Sasa mzee wangu akafunjwa mguu, akagongwa risasi ya kichwa. Sasa sina mzee.
Mary's current home is this tattered tent in the Jerusalem camp, where approximately 600 families still live. They were officially repatriated months ago, but without a solid shelter, basic amenities are a daily struggle. The recent rains have turned the camp into a quagmire, a stark reminder of their vulnerability.
Walinikuja kukuta kama ninalala chini ya miti kabla hata kujenga hii. Ndio akatumuonea huruma, mvua ndo anatunyeshea, chakula kidogo kidogo wanatuletea. Mpaka sasa mara ya mwisho wakatupea nyumba kama hii sasa.
A gleam of stability now comes in the form of sticks and mud. Mary is among the first beneficiaries of a Kenya Red Cross initiative, rebuilding 20 houses for the most vulnerable. A project targeting 600 households in total.
The purpose of this project is to resettle people who had lost their shelters, their houses, because of perennial conflicts in this area. We really appreciate the support of the national government for enabling this project through ensuring that peace has returned and the people can return and make their permanent dwelling here.
While security is paramount, officials here argue that lasting peace requires digging deeper, addressing the root causes of the conflict.
We have now had conflicts arising from scarcity of resources available for the community. And that resource scarcity causes conflicts, intercommunity conflicts, as well as now cattle rustling that took place here.
Na ile ningependa kuomba Kwamba wakati huu wa reconstruction and resettlement na kurudisha jamii katika hali yao nzuri inahitaji washikadau wote, serikali pamoja na wale wengine wakuje kutusaidia, both national and international aid donors na nini, ili sasa hizi jamii zianze kukua na maisha mzuri.
The path forward for Mukutani is fraught. Each new house is an act of defiance against a history of violence. It represents a bet on a future where conflict is soothed not just by surrendered guns, but by restored forest, managed resources, and the simple profound power of a locked door and a safe roof.
Baringo sasa tumeweza kupata wananchi wameweza kurudisha bunduki 564 kutoka kwa mkono ya wale ambaye hawahitaji kuwa nayo. Risasi karibu 1800 imeweza kurudishwa, na ndio unaona hiyo inaongeza usalama katika maeneo yetu, na tunazidi kuwahimiza kwamba waendelee kurudisha bunduki.
For Mary, Anne, and hundreds like them, rebuilding their homes is the first step in rebuilding a shattered sense of belonging. In Mukutani, hope is being reconstructed, one stone at a time. Reporting for Sunday Express, I'm Aaron Marie.